Hatua: anatangazwaje na kanisa kwa mamlaka husika? Hapo mwanzoni katika historia ya kanisa, wafia dini walipewa mara moja heshima ya pekee kwa sababu walikuwa wameishuhudia imani yao kwa Bwana Yesu walipomfia. Mtume Petro mwenyewe alitoa ushuhuda huo. Zama za karne ya 4, wale wasiokufa wafia dini nao walianza kupewa heshima kama hiyo hiyo. Hawa walikuwa mashujaa, walikuwa wamevumilia maisha magumu na yenye taabu, kama vile wakapweke, wamonaki, maaskofu na watatuaji wa mafundisho rasmi ya dini yetu. Baadaye majina ya watakatifu hao wake kwa waume yaliorodheshwa, na kila askofu alikuwa na orodha ya watakatifu waliokufa katika jimbo lake. Papa anamchunguza na kutangaza. Katika karne ya 10, Papa Yohane wa 15 alianza kuyachunguza yeye mwenyewe maisha ya Mkristo aliyekuwa ameishi kishujaa katika fadhila kabla ya kuliandika jina lake katika orodha ya watakatifu. Tangu hapo uchunguzi ukazidi kufanyika kwa uangalizi zaidi. Kuanzia karne ya 13 ni Papa peke yake ndiye aliye na uwezo wa kumtangaza mtu kuwa mtakatifu mpaka leo hii, tena katika kiti kitakatifu cha Mtume Petro huko Vatican. Mtumishi wa Mungu unaanza kwanza na hatua ya mtumishi wa Mungu katika hatua za mchakato. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni mtumishi wa Mungu, yupo kwenye hatua ya mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo jina linapendekezwa, paroko anapendekeza jina la muamini huyo ambaye anaonesha uchaji wa moyo kwa sala na kuona kwamba huyu inafaa aanzishiwe mchakato wa kutangazwa kuwa mtakatifu. Baba paroko anapeleka jina hilo kwa Mhashamu Baba Askofu. Mhashamu Baba Askofu naye anajiridhisha na kuwasilisha jina hilo katika tungeita wizara, katika kamati au idara inayotangaza, inayohusika na michakato ya kutangaza watu watakatifu. Hapo hajawa mtumishi wa Mungu bado, bado ni Mkristo mlei muamini kawaida. Kwa hiyo akishaanza kuchakatishwa hapo, basi wao ufuatiliaji wa kwanza unatoa ushahidi kwamba huyu kweli aanzishiwe mchakato na ataitwa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo unaweza ukabaki mtumishi wa Mungu hata miaka 500, 600 wakakutangaza mtakatifu na kanisa baada ya miaka mingi, kwa sababu kanisa Katoliki halikurupuki, linatangaza vitu vya uhakika. Kwa hiyo kwanza, kwa kifupi, utaratibu unaofuatwa siku hizi ni huu. Hatua ya kwanza ni ile ya kupeleleza kama kwa maoni wananchi wenzake yule Mkristo anayehusika aliishi kikamilifu katika fadhila. Shughuli kama hii huchukua miaka mingi kidogo, kwa kuwa mashahidi waliomjua binafsi Mkristo huyu huhitajika ili waweze kuhakikisha kabisa kwa mifano ushujaa wake kuonesha. Zaidi ya hayo, mwenendo wake unachunguzwa kwa undani sana, kama vile barua zote alizoziandika iwapo bado zipo. Kazi hii hufanyika chini ya uongozi wa askofu wa jimbo alimokuwa akiishi Mkristo huyo. Ripoti ya uchunguzi wowote hutumwa Roma, Italia, kwa wakuu wa kanisa. Hao wakuu huchunguza kwa makini sana ripoti hiyo, yapeleleza mambo yote yaliyoandikwa na Mkristo huyo, na hasa hupima sana kama sala za watu zimesikilizwa na Mungu kutokana na maombezi yake huyo Mkristo. Pia hutaka kujua kama kuna miujiza yoyote ambayo imefanyika kufuatana na maombezi yake. Kama wakuu hao wa kanisa wakiona ya kwamba hayo yote yamethibitishwa bila ya shaka yoyote, hapo ruhusa rasmi hutolewa na kumwita Mkristo huyo mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo hatua ya pili baada ya kuwa wamejiridhisha, hatua hiyo ya kwanza ni mtumishi wa Mungu. Hatua ya pili baada ya mtumishi wa Mungu ni mwenye heri. Mwenye heri, unaweza ukawa mwenye heri zaidi ya miaka 1000 kabla hujatangazwa mtakatifu. Wapo wenye heri wamekaa karne na karne, bado ni wenye heri humu, tunawasoma kwenye vitabu vya watakatifu. Kati ya watakatifu ambao walivunja rekodi hawakukaa na uwenye heri kwa muda mrefu ni Papa Yohane Paulo wa Pili. Yeye hakukaa zaidi, ametangazwa baada ya miaka michache tu mtakatifu. Vitu vingine hususan wakati mwingine wengine miujiza, ishara zinajionyesha nyingine wazi wazi, kama Baba Yohane Paulo wa Pili, Baba Mtakatifu, Kwa kuna sista mmoja alikuwa anaumwa magonjwa fulani ya kutetemeka na kudhoofika na baadaye kama kuparalyze, wanakuwa wanatetemeka na wanapata viharusi. Kwa maombezi ya Baba Mtakatifu Yohana Paulo wa Pili alipona, na wengine pia walikuwa na magonjwa kadhalika kadha wa kadha walipona. Kwa hiyo kuna miujiza inayothibitishwa ya utakatifu. Wakati mwingine miujiza hiyo inachelewa, kwa hiyo inaweza kuchelewesha pia mchakato. Mwenye heri. Baada ya miaka kadhaa inawezekana kuchukuliwa hatua ya pili, nayo ni ile ya kuyarudia upya mambo yote yaliyokwisha fanywa katika hatua ya kwanza, yaani mashahidi wanaohojiwa ambao wanaweza kuthibitisha kinaganaga kama kwa maombezi yake mtumishi wa Mungu sala zilisikilizwa. Kwa hiyo mnaweza mkapewa kibarua fulani cha kusali litania, kufanya mafungo kwa maombezi ya mtakatifu, kwa maombezi ya mwenye heri fulani, labda kuombea ulevi upungue katika kijiji chetu, uhalifu, au mtu mmoja alikuwa anaumwa na sasa wakati fulani magonjwa mengine ambayo hata hayatibiki kirahisi amepona. Hiyo ni vitu vya kupeleka kama ushahidi. Ni lazima kuandika uthibitisho huo wa maelezo hayo yote, hata kiasi kinachofikia vitabu vyenye maelfu na maelfu ya kurasa. Hapo tena ndipo kamati kuu huundwa, ambapo wanakamati wote wake huchaguliwa na Baba Mtakatifu mwenyewe kutokana na ujuzi wao wa pekee. Nao huwa na majadiliano marefu sana kuhusu fadhila na miujiza yake huyu mtumishi wa Mungu. Mwisho wa yote ni juu ya Papa binafsi, baada ya kuyasoma yote hayo na kusali sana ili kuyajua mapenzi ya Mungu, kuamua kama anaweza kuikubali hatua ya pili na au hapana. Kama ndivyo, basi huyu mtumishi wa Mungu hutangazwa kuwa mwenye heri. Hiyo ni hatua ya pili, mwenye heri. Sasa mtakatifu. Miaka hupita kabla ya kufikiwa ile hatua ya tatu na ya mwisho, ambayo ni ngumu kwa kuwa ni sharti ithibitishwe kwamba kwa maombezi ya mwenye heri huyu miujiza mingine miwili imefanyika kwa hakika kabisa na bila wasiwasi wowote ule. Kwa hiyo mikutano mingine hufanyika tena, majadiliano huwa mengi na watu wengi sana kuhojiwa tena. Ni dhahiri kwamba kazi hii huchukua miaka mingi sana. Kutoa uamuzi wa mwisho ni juu ya Papa mwenyewe, ambaye kwa mara nyingine anasali sana ili apate kuyajua mapenzi ya Mungu katika jambo hili. Kama baada ya shughuli hizo zote anaamua kuendelea bila kipingamizi, basi hapo ndipo Papa katika ibada kuu sana kumtangaza mwenye heri huyo kuwa mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Imani katika msalaba. Imani katika msalaba. Basi simameni kidogo, tuimbe wimbo mwingine. Tulibandika bandua. Walezi walezi,